Moja kati ya mambo waliyofanya Harmonize na Kajala katika mahusiano yao ni kuchorana tattoo zenye initials za majina yao. Walijichora sehemu mbalimbali, shingoni, kwenye vidole, miguuni na sehemu tofauti tofauti. Miongoni mwa tattoo ambazo walijichora mwishoni, hii ilikuwa ni Oktoba mwaka jana 2022, wakati penzi lao limerejea kwa mara ya pili. Harmonize akajichora herufi K katika kidole chake, halafu Kajala akajichora herufi R, yani Rajabu, katika kidole chake. Sasa jana tumeona video ambayo inamuonesha Kajala akiwa amekwenda kwa tattoo artist kwenda kuifuta hiyo tattoo, hiyo initial ya jina la Rajabu R. Baada ya kufanya hivyo, Harmonize amefunguka leo kwa kuirepost hiyo picha ambayo inamuonesha Kajala akifuta hiyo tattoo yake, na akaandika, usikute alijua na tania juzi baada ya XXL ndio kaamini, why afute leo? Akaweka emoji ya kujiuliza kwamba baada ya kufunguka zaidi kwenye XXL juzi ndio jana kaamua kuifuta hiyo tattoo yake ya mwisho, bila shaka iliyokuwa imesalia katika mwili wake ambayo ina kumbukumbu ya Harmonize. Wakati hatua nyingine tena ameturejesha kwenye story ya Yolo ambapo ameshare huu hapa ujumbe akisema hivi: kibongobongo labda Uwoya au Mobeto, akaweka emoji ya kucheka, ndio hizi level mi na Spartan kwa mbali, Queen Ru, Sanchoka and Posh Queen, hata kama na wakubali vipi, ila anawazidi urefu. Fedha kesi, akimaanisha fedha kesi hamfikii kwa sura, ndio sikatai. Inatakiwa siku amuone Mimi Mars ili ajue bongo kuna watu watu. Okay, so anachomaanisha ni kwamba yani zunguka kote hapa Bongo, wasichana wawili tu ambao wanaweza kufikia level ya Yolo the Queen ambao ni Irene Uwoya pamoja na Hamisa Mobeto. Unakubaliana naye? Hebu niambie katika sehemu ya comment. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.